Saidi Ntibazonkiza anachezewa foul na inakuwa ni free kick kuelekezwa katika lango la KMC katikati ya watu wawili. Ridhaa ya mwamuzi Esther Adalbert kucheza mpira wa kutenga kwa Geita Gold. Saido! Ni dawa inayoendelea kutibu, ni dawa inayoendelea kutibu na kutia maumivu kwa wageni ambao wanakuja katika uwanja wa Nyankumbu. Haijawahi kuwa mahala pazuri kwa wageni uwanja wa Nyankumbu hapa Geita. Antibiotic, dawa inayotibu na kuua. Ameshika kiuno si kwa kupenda mlinda mlango mapigano David Kisu, akiwatanguliza Geita Gold Football Club. Yeye ndiyo aliyechezewa madhambi na yeye ndiyo aliyetoa hukumu, yeye ndiye aliyewaadhibu KMC, yeye ndiye aliyewatanguliza Geita Gold Football Club. Aliruka na kuruka sana mapigano Kisu, lakini wapi, honi haimalizi mafuta. Antibiotic. Yusuf Kagoma kwa Ofenchi Kola. Ofenchi Kola yanachezeka madhambi, faida ikiwa ni kwa KMC. Alitumia njia isiyokuwa sahihi kuweka mpira katika umiliki wake Ofenchi Kola. David Mapigano Kisu, kichwa mparazo, nafasi kwa KMC bado. Junior! Waziri Junior Shentembo anajibu sehemu ya maswali ambayo KMC wameulizwa kipindi cha kwanza. Anatoa shukrani kwa benchi la ufundi kumwanzisha kwenye mchezo huu wa ugenini dhidi ya Geita Gold. Ni swali ambalo liliandikwa kwa wino likajibiwa kwa penseli. Waziri Junior Shentembo alipopeleka mpira ni mahala ambapo aliishia kuteseka mlinda mlango Araka za Makatha. Angefanya nini zaidi ya kugagaa mlinda mlango Araka za Makatha? Bao la kusawazisha la KMC likifungwa kwa maridadi na Waziri Junior Shentembo.